Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa na ushauri, lakini pengine labda nitaleta kwa mfumo kama wa swali, kwa sababu ushauri unaweza kupokelewa tu, lakini labda kwa mfumo wa swali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukiangalia ziara za Mwenge zikifika ndio tunaona namna ya kutangaza miradi ndani ya wilaya ya Biharamulo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe una kamati yako ya mpango na fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kamati ya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ziara mbalimbali za viongozi wanakwenda kwenye kata zetu. Mimi leo nikataka kuja na wazo kwamba kama utakumbuka kipindi kile tulishauri kwamba liandaliwe sinema maalum fulani ya kuonyesha miradi yote ndani ya wilaya ya Biharamulo. Na nafikiri alitoa Mheshimiwa Mihai. Na tukasema mwenyekiti wa halmashauri unaweza kutembea kwa kila kata ukiwa ni mtaalamu huyo wa hiyo video, ikawa inawasilishwa hata mtu wa Migango, hata mtu wa Kasutibakaya, hata mtu wa kule nchi sita, kule wa Rusenga, mtu wa Nyakahura akaona kumbe la kuna mradi mwingine ulifanyika kule kituo cha afya kiko Kabindi kiko hivi, kumbe kuna mradi ulifanyika sehemu fulani. Kwa hiyo mwenyekiti, nikawa nafikiria kwamba kwa hali hiyo mimi nitaka kusema tu kwamba kuna haja ya pengine kutumia ziara zako, kamati ya mpango na fedha, ile kamati ya usalama, tukatumia vyombo vya habari vilivyomo ndani ya maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitembea kwa mfano ziara yako ya kamati ya mpango na fedha, maeneo unakopita miradi ina ngara yenye thamani kubwa, lakini wananchi wetu wanakuwa hawana taarifa, na kwenye mabaraza kama haya wengine hawaji. Binafsi mimi naona sehemu fulani ya kufikisha taarifa kwa wananchi wetu ili waone serikali nini imefanya ndani ya Biharamulo, ni pamoja na kuwatia moyo, kuwasukuma ili kusudi waendelee kuchangia miradi ya maendeleo. Njia pekee ambayo inaweza kutusaidia pamoja na madiwani, pamoja na wataalamu wetu na taarifa za kata, mimi naona pia vyombo vya habari vina nafasi kubwa sana ya kuendelea kupeleka hizi taarifa kwa wananchi wetu na hata ndani ya wilaya, hata nje ya wilaya. Lakini kwa kitu tunataka kusema tu kwamba ni lini halmashauri yetu sasa itaanza kutumia waandishi wa habari katika ziara mbalimbali ili kutangaza miradi ambayo inafanyika ndani ya wilaya ya Biharamulo.